Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime ameirai serikali kuu kuheshimu maeneo ambayo yamefuata sheria na kupewa vibali vya kuendesha biashara za uuzaji wa vileo kaunti hiyo. Hii ni baada ya maeneo zaidi ya 100 eneobunge la Voi kufungwa licha ya kuwa na vibali halali. Wamiliki wa baa katika eneo hilo wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa.
Naam, niko nje ya afisi hizi za ukusanyaji ushuru eneo bunge la Voi, ambapo hii leo wamiliki wa baa zaidi ya 50 wameweza kufika tu hapa kuweza kutoa lalama zao dhidi tu ya ile ama zoezi la kuweza kuhakikisha kwamba vita dhidi ya pombe haramu basi vinaweza kuendelezwa hadi mashinani. Na hii leo tu wengi wao wamezidi kutoa lalama kwamba kufikia sasa zaidi ya maeneo 100 yameweza kufungwa bila ya ushirikishi kikamilifu kati yao serikali ya kaunti na serikali kuu, kwani wanasema kwamba baadhi ya maeneo yao yana leseni ya kufanya biashara hizo. Na hii leo tu tumeweza kufika hapa kusikia ni yepi lalama gani ambao wameweza kutoa, kwani kufikia sasa wana mkutano wa faragha pamoja na gavana wa kaunti hii ya Taita Taveta Andrew Mwadime. Tupate tu yepi yaliyojiri kwenye mkutano huo.
Kutoka kwa mazungumzo ambayo tumekuwa naye na mstahiki gavana ni kwamba zile sheria ambazo zinatokea sasa ni sheria ambazo zinakuwa implemented na national government side. Na nadhani deputy governor alipotoa instructions za kwamba deputy president, sorry, alipotoa instructions, alitoa instructions kwamba crackdown ifanyike kwa illicit brew, not zile ambazo ziko sawa. Sisi tuko hapa fanya biashara, tumepitia, tuko na leseni, tumekata leseni zinachukuliwa na tumefuata procedure zote ambazo tunataka na kufuata, na county government wenyewe wametupatia leseni, lakini unakuta ile leseni inakuja inachukuliwa, haupatiwi sababu ya kwa nini leseni inachukuliwa na hauelewi shida ni nini. So tunaomba, manake tumeumia kama wafanyabiashara. Hii sekta ni sekta ambayo imeemploy watu wengi sana. Tuko na over 10,000 employees ambao wanatutegemea hapa. Tunataka tuulize, tuambiwe changamoto ama shida ni nini, because mpaka sasa tunaambiwa tena tungojee another 21 days. 21 days ambayo tunapatiwa, hatujui tutaendelea kusurvive vipi. Kuna watu kwa mfano kama suppliers, mtu ameleta barrels 4000 za keg, 3 days ile keg imeharibika. Nani atamsimamia hiyo hasara?
Wale ambao wamekamilisha vigezo vyote, ambapo walikuwa inspected mkiwa na watu wa liquor board ya kamati ya county, mkawa pamoja na watu wa KRA, watu wa public health na ile kamati yote kwa ujumla, kama wamepitisha yako iko sawa sawa, basi wewe unaweza endelea na biashara yako. Yule ambaye atakuwa na tatizo sio kuwasumbua nyinyi, bali anaweza enda kotini na awakilishe kesi yake kule kotini, malalamishi yake, tujue ni wapi, maanake hichi kitengo ni cha serikali ya majimbo.
Ndio hisia hizi mseto kutoka wamiliki hawa, huku sasa wakitaka mwelekeo madhubuti kuhusiana na kufungwa kwa maeneo zaidi ya 100 eneo bunge hili la Voi, wakitaka serikali ya kaunti na serikali kuu kuweza kuingilia kati kupata suluhu ya kudumu. Kate Simiyu, Runinga Citizen, kutoka eneo bunge hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta.